Kama umeolewa, yani usitakage yani mbio ulizokuwa unakimbizwa ulipoingia kwenye ndoa ukimbizwe hizo hizo ulipofika miaka 50. Jubilee signal, relax. Jubilee ni neno linalotokana na neno la Kiebrania ambalo tafsiri yake inasema ni signal of silver trumpet. Signal ni kama alarm. Unasikia di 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 di, unajua hapa kuna moto, kuna mifumo ambayo inawekwa kwenye baadhi ya nyumba za watu. Ukitokea tu labda jikoni kule kuna namna moto umewaka tofauti, inaanza kupiga alarm. Di, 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 kwa watu wanatoka haraka na fireproof ile kwa ajili ya kwenda kuzima moto. Lakini signal ni kama alarm ile pale unapotega asubuhi kuamshe ili uende kwenye jambo fulani. Kwa hiyo sasa wanatafsiri kwamba jubilee ni signal ambayo ilikuwa inatolewa kwa sauti ya tarumbeta. Hiyo signal sio lazima usikie sauti. Kuna umri ukifika unasikia ti ti ti, mbona hujaolewa? Mbona hujaolewa? Mbona hujaoa? Mbona hujaoa? Hivi mpaka sasa hivi una mtoto. Kila ukikaa unasikia hiyo signal inakwambia. Hasa ile ni sauti. Lakini sauti inatoka wapi? Inatoka kwenye umri. Hamna mtu anakuambia. Muda umefika, kwa hiyo unaongea, muda unaongea, muda unaongea. Unasikia. Alafu kadiri unapokuwa mbishi inakuja kwa nguvu, inakuja kwa nguvu, inakuja kwa nguvu. Alafu ukipuuza, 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 unaizoea, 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 inakuwa haina nguvu tena. Inaisha. Alafu ile balaa linakukuta pa, unasema hey, yani ndio maana nilikuwa nahisi. Hiyo ni ulipata signal. Mbingu ziliongea na wewe. Ulimwengu wa roho ulikusemesha. Kwa hiyo sauti ilikuwa kubwa kadiri ambavyo ilikuwa inakuhitaji. Na kadiri ulivyoipuuza ikapotea. Sauti ya Mungu ni kama perfume. Ukinunua perfume mpya, ukipuliza chichi, unapata flavor. Baada ya mwezi usikii. Kwa hiyo ukiwa na perfume, kadiri siku zinavyoendelea kwenda, kama ulikuwa unajipuliza moja, unajipuliza mbili chichi. Kama ulikuwa unajipuliza hapa na hapa, unaongeza na sehemu nyingine. Asa, nini kinakufanya uongeze? Akili yako inakwambia kwamba perfume haitoi harufu, lakini hapana, mwili umeadapt. Pua zako na mapafu yako yameadapt ile harufu. Kwa hiyo huisikii, utasikia ya mwenzako. Sasa unavyojikanda nyingi, ukikaa na mtu anakukimbia. Kuna watu ambao hawapatani na harufu kali. Kwa nini? Kwa sababu wewe usikii ile perfume, unajipulizia nyingi mpaka inakuwa kero. Sasa na sauti ya Mungu ni hivyo hivyo, inaongea, inaongea, inaongea ili ufanye, uchukue hatua. Usipochukua hatua, unazoea, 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 huisikii tena. Kwa hiyo inakuwa haina thamani kwako tena. Kwa hiyo kitakachokuja kukwambia kwamba Mungu ameongea na wewe, tukio baya litakapokukuta au kufeli kutakapotokea. Mungu anasema na Walawi kwenye hichi maandiko ya kwamba ikifika mwaka wa 49 ama mwaka wa 50 itakuwa ni signal. Unapofika mwaka wa 50 pa, kuna vitu nataka ukumbuke. Kuna vitu nataka ukumbuke. Kwanza, mapumziko. Ni wakati ambapo unahitaji upumzike, urelax, ujipange kwa upya kuanza mwaka wa 51. Hii tafsiri yake ni kwamba struggle ya mtu, mapambano ya mtu ya kiuchumi, ya kielimu, ya ndoa, ya misukosuko ya hapa na pale, ya kiafya, anapambana sana kutoka umri wake wa ujana mpaka mwaka wa 50. Mungu anataka apumzike kwa sababu utakuwa ni umechoka. Kama umeolewa, yani usitakage yani mbio ulizokuwa unakimbizwa ulipoingia kwenye ndoa ukimbizwe hizo hizo ulipofika miaka 50. Jubilee signal, relax. Yaani mchaka mchaka aliokuwa anakupeleka mume wako wakati amekuoa mpaka akiwa na miaka 40 au 35. Mchaka mchaka aliokuwa anakupeleka mke wako, ikifika miaka 50, Biblia inasema a signal, trumpet signal, relax. Hakutakuwa na nguvu za kukimbizana. Pumzika. Kiwango cha kulima unaweza usiweze kiwango kile. Kiwango cha kukumbuka mambo unaweza usiweze kiwango kile. Hari inaweza isiwepo kwa kiwango kile. Kwa hiyo Mungu anasema ukifika huo mwaka, tathmini umetoka wapi? Kusanya kusanya, kaeni mpumzike mwaka mmoja. Signal za mapumziko, signal za kupunguza kasi, signal za kushindana na maisha. Uache, yani upunguze, uwe na kiasi, ili ujijenge kwa ajili ya uzee, uweze kutoboa kwenye uzee. Kuna maisha ya kuishi miaka 20 mpaka 30. Kuna style ya kuishi miaka 30 mpaka 40. Kuna style ya kuishi miaka 40 mpaka 50. Kuna style ya kuishi kila umri. Sasa ukitaka kuishi maisha marefu, ishi kulingana na majira yalivyo. Ukiwa mjinga ukaenda kununua madawa ili upate nguvu, uwe kama kijana wakati wewe ni mzee, utakuwa kama kijana kwa muda wa miaka 2, utadanja.